Naitwa Onesmo Maganga, ni mwanasaikolojia. Ningependa kuzungumza leo kuhusu dalili kuu nne za stress. Stress au msongo wa mawazo. Msongo wa mawazo na dalili zake kuu nne. Dalili ya kwanza ni dalili za kiakili, tunaita cognitive symptoms. Ya pili ni kihisia, emotional symptoms. Ya tatu ni kimwili, physical symptoms, na ya nne ni kitabia, tunaziita behavioral symptoms. Sasa nitaanza na dalili za stress hasa kiakili. Dalili ya kwanza ni pamoja na kupoteza kumbukumbu. Unakuta pengine ulikuwa na vitu vingi, una mawazo mengi, una vitu vingi vya kufanya, lakini ukawa unasahau yale mambo ambayo ni ya msingi ulipaswa kuyafanya kwa wakati fulani. Kwa hiyo kupoteza kumbukumbu ni dalili ya stress. Nyingine ni kutokuwa na uwezo wa kuzingatia jambo, difficult in paying attention. Labda kuna jambo fulani linaendelea lakini unashindwa kulizingatia. Lakini nyingine ni kushindwa kufanya maamuzi. Kwa sababu maamuzi tunajua ni swala la kiakili, mtu lazima atumie akili kuweza kufanya maamuzi. Kwa hiyo kushindwa kufanya maamuzi pia ni dalili ya stress. Dalili nyingine ya stress ya pili ni kihisia. Dalili za stress kihisia, mtu mwenye msongo wa mawazo kihisia anakuwaje? Mtu mwenye msongo wa mawazo kihisia, kwanza anakuwa ni mtu wa kukasirika kasirika ovyo bila sababu. Yaani kitu kidogo tu ameshachukia, ameshakasirika, ameshasusa. Hiyo ni dalili ya stress. Nyingine ni kushindwa kupumzika. Kushindwa kupumzika na kulala pia. Kuna wakati hupati usingizi kabisa au unapata usingizi kupitiliza. Tunategemea mtu akilala saa 2 usiku walau kwenye saa 1, saa 12, saa 11 ashaamka. Lakini mtu anaweza kalala saa 2 usiku akaamka saa 4, saa 5 asubuhi, au mtu mwingine hapati usingizi kabisa. Hiyo ni dalili ya stress. Lakini nyingine ni kuwa na hisia za upweke, hisia za kujiona duni, hisia za kutojithamini, kujiona wewe si kitu tena, na huna thamani yoyote, kukata tamaa. Hizo ni dalili za stress. Lakini pia woga, hofu, wasiwasi uliopitiliza, kukosa tendo la ndoa, hamu ya tendo la ndoa. Mara nyingi mtu mwenye stress, hamu ya tendo la ndoa kwake inakuwa ni changamoto. Dalili nyingine za stress nimesema ni kimwili, physical symptoms. Dalili hizi ni pamoja na kusikia maumivu sehemu mbalimbali za mwili. Unaweza kukuta mtu anasikia kichwa kinauma, mgongo unauma, yani viungo tu vinauma, lakini unavyoenda hospitali unakuta hakuna changamoto yoyote. Madaktari wanaangalia, wanaona hakuna shida yoyote. Hiyo nayo ni dalili ya stress. Lakini pia kuna tunasema kuhara, tumbo kujaa gesi, kukosa choo au constipation, kizunguzungu, hiyo nayo ni dalili ya stress, pamoja na mapigo ya moyo kwenda mbio. Dalili nyingine ni dalili za kitabia. Kitabia, dalili za stress ni pamoja na kula zaidi au kula kidogo. Unaweza kukuta mtu anakula sana akiwa na stress, anakula sana kupita kiasi. Mwingine hata chakula anakuwa hana hamnacho, atakula kidogo tu basi. Hiyo nayo ni dalili ya stress kitabia. Nimezungumzia kulala sana, lakini pia kutumia vilevi kama pombe, madawa ya kulevya, sigara, ili kutuliza ile tension ambayo iko ndani. Hizi zote ni dalili za stress. Asante sana kwa kunisikiliza. Kwa changamoto yoyote ile ambayo unaipitia, basi unaweza ukanipigia simu muda wowote. Asante.